Kwenye chakula tunasema kuwe na mchanganyiko wa vyakula vinavyohitajika vyote, kwa maana protini, vyakula vyenye vitamini, vyakula vyenye wanga, kuwe na mboga mboga za majani hizi. Sasa kimoja ambacho labda huwa tunadhania kwamba labda mimi nitapata wapi nyama, sina hela, nilipotokea maisha yangu ni madogo. Tunasema vyakula hivi, uzuri ni kwamba hekima ya Mungu tena, kila chakula ambacho kinapatikana katika mazingira yako kwa uwezo wako kipo ambacho kina hivi virutubisho vinavyohitajika. Kwa mfano protini nyingi inapatikana kwa upande labda wa nyama. Sasa kwa wale ambao hawana nyama, wana uwezo wa kuipata protini kwenye maharage. Maharage imeshiba protini za kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo anayekula protini kwenye harage na anayekula kwenye nyama ni sawa, ni wale wale tu. Kwa hiyo sio lazima niseme mpaka nikanunue kilo ya nyama, wewe chemsha maharage kula. Lakini kwa upande wa mboga za majani zinapatikana kote. Wenzetu watakula spinach,
Nyingi sana.
Sana mpaka mabondeni kwenye mifereji bwana.
sisi hata tunapata. Kwa hiyo chakula chako pia kisikose ile wanga kwa kiasi, kwa sababu utakuta sisi bakuli zima ni wale mtupu, wanga mtupu. Lakini inabidi ni asilimia chache ya ule mzunguko wa chakula chako. Kwa hiyo kuwe na wanga kama ni asilimia 30 ya wanga, ama tunasema robo sahani ni wanga, robo sahani ni upande wa protini, robo sahani ni upande wa majani ama mboga za majani hizi green vegetables. Lakini pia chakula chake kisikose tunda.
Ndio.
Tunda ambalo lina maji ya kutosha, tikiti maji hili ambayo yanapatikana siku hizi hata kwa kipande cha 100 kinaweza kikamfaa.
Tango hivi, chungwa hivi.
Tango kinaweza kikamfaa. Lakini vyakula vya motomoto pia tumesema ni moja kati ya jambo ambalo linafanya mwili uchangamke au uchemke kwa ajili ya uzalishaji wa chakula. Kwa hiyo pia wasipende kula vyakula ambavyo vimepoa. Vyakula vya kina mama wanaonyonyesha mara nyingi viwe na uvuguvugu au viwe vyenye umoto umoto.
Ndio.
Vinamsaidia sana pia kwenye kuchangamsha damu, lakini hii inapelekea kwenda uzalishaji wa maziwa unakuwa mzuri. Ndio. Na pia ndio maana wanapewaga uji sana, wanahitajika vyakula pia ambavyo umeng'enywaji wake usiwe mgumu. Kwa hiyo vyakula vyenye maji maji.
Ndio.
Kwa hiyo hata wali uwe ni wali aina ya ubwabwa, yani ambao sio ule mkavu bokoboko.
Boko boko.
Yes, unamsaidia zaidi kwa sababu umeng'enywaji wake pia sio mgumu kama vile wali ambao umekaushwa kabisa.
Ndio maana Wachaga anautengenezaga anautia maziwa ya
Kwa hiyo ndio maana
Na mtori mwingi.
uwe kidogo
mtindi.
Ndio maana Wachaga wachi mtori moto moto, uji moto moto.
mlaini, au mtori ama uji. Kwa hiyo lakini kwenye ulaji hapa hapa pia ulaji kwa muda unaohitajika.
Tia mtindi mwingi, siagi. Ndio.
Mzazi hali kama sisi wachakarikaji wa kawaida kwamba nitakula asubuhi, mchana, jioni. Mzazi anabidi ale mara
Back to back.
Back to back.
kwa mara. Yes.
Kidogo kidogo.
Kwa hiyo kiwe balanced, lakini kiwe ni chakula hata kama ni size ndogo ndogo, lakini kiwe ni kwa mtiririko wa mara zilizoongezeka kulikoni hii ya asubuhi, mchana na jioni peke yake. Kwa hiyo wao wakiamka labda 12 wakila, wanamnyonyesha mtoto wao, wanapumzika, wanafanya shughuli zake moja mbili za ndani pale. Saa 4 anapata tena kama ni bakuli lake la uji ama la mtori kutokana na mazingira alionayo, lakini inafika saa 6 anapata kidogo chakula alafu anaendelea hivyo. Kwa hiyo awe na vyakula ambavyo mtiririko wake sio wa masaa 8, kuachana kwa masaa 8.
Hapa ndipo.
Good morning. Habari za asubuhi.